بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ikiwa ni usiku wa tarehe 22 mwezi wa Safar mwaka wa 1446, tukiwa pamoja katika mji wa Kwale, Masjid Muadh, katika muhadhara huu ambao baada ya kushauriana na baadhi ya ikhwa wakaona ni bora zaidi uwe ni muhadhara manhajia unaofungamana na manhaj ya salafu salih ridwanullahi ta'ala alayhim. Kwa kweli katika neema za Allah subhanahu wa ta'ala juu yetu sisi ni mfano wa majalis au vikao kama hivi tunavokaa kuja kuwatembelea ndugu zetu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala na kukumbushana mambo muhimu yanayofungamana na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, na haswa yale yanayofungamana na msingi adhimu wa namna ya kuifahamu dini yake Muislamu katika asri au wakati ambao wengi katika watu wamechanganyikiwa na kutoelewa kule wanakoelekea kwa sababu ya wingi wa walinganizi wa batili, na kufikia mpaka wengine kujifananisha na watu wa haki. Kwa kweli walillahi alhamdu wal minna, na hili jambo tutalizungumza ili kujipa moyo na kuwapa moyo walinganizi kuwa sasa hivi ukitizama katika saha utakuta kuwa Waislamu wengi sana wameamua kurudi katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nasema haya kwa sababu tukumbuka sisi nyuma, pengine miaka 15 mpaka 20 iliyopita, unapokaa kutizama ile hali katika ile mitaa unaoishi, utakuta kuwa wacha kuwa mtu aifuata dini ya Allah, hata wale wanaoswali swala tano kwa siku wajulikana kwa majina. Mashaallah, fulani yule khamsa salawat, yule fulani mashaallah swala tano msikitini. Kwa namna watu walivyokuwa mbali, yarhamkallah, mpaka wakishangazwa na jambo la mtu kuswali swala tano, wakati ni jambo la kawaida mtu kuswali ni lazima, hauna khiari, Muislamu lazima uswali mara tano kwa siku. Lakini namna watu walivyokuwa mbali, ilikuwa pia zile swala mtu akiswali tatu nne, yalla alfajiri nampita hivyo hivyo. Lakini ukitizama saa hii na ile hali ya Waislamu na vijana wa Kiislamu ukiwatizama, wallahi shay yuthliju sadr, ni mambo ya furahisha sana, na Muislamu aburudika akiona vijana wengi wa Kiislamu wakielekea katika kitabu cha Allah kukihifadhi. Tulikuwa tukiwaona wale hafadha wanaohifadhi kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala wahesabika ni mmoja mmoja, bali wakati huo wa nyuma walikuwa wakisema haswa wa khurafiyun kuwa hiki kitabu akihifadhiki, wewe wafanya mchezo, buku lote hili ulitie kichwani hapo unakuwa mwendawazimu tu wewe, walikuwa wakisema hivyo. Sasa ilikuwa mpaka tukiambiwa mtu fulani ni hafidh tunaona kama labda amekuwa mwendawazimu sababu amehifadhi Qur'ani yote. Lakini sasa hivi imekuwa ni jambo la kawaida, alhamdulillah, vijana wengi wengi wameelekea katika Qur'an. Ukiangalia katika halakat za ilmu, nakumbuka vizuri sana mwanzo mwanzo wa kuanza kufahamika da'wa salafia, Miaka mingi huko nyuma, naweza kusema kwenye mwanzo mwanzo wa 2000, 2001 na 2 na 3, na Sheikh Abu Zainab ashuhudia hilo kuwa tulikuwa tukihudhuria kwa darsa ya Sheikh na Sheikh Ahmad hafidhahullah watu 7. Sisahau, nakumbuka idadi yetu watu 7 ama 6. Waonekana wale watu 6 wale ndio wana shida sana wale hivi. Lakini subhanallah, watu wakawa wafahamu pole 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 mpaka hivi sasa da'wa imeenea, na hii ni neema na fadhila kutoka kwa Allah jalla fi ula. Wallahi ni neema kubwa. Na kwa kuwa hali imefikia hivi, watu wa batil wakaona njia nzuri kabisa katika kuwaingilia hawa watu ili kuwapata ni kujifanya na sisi pia ni walinganizi katika dini. Kwa hivyo hata ikafikia baadhi ya wale ambao walio na malengo ya kisiasa kutumia dini ya Allah subhanahu wa ta'ala katika kuyafikia malengo yale. Na ndio maana kukazuka chama kwa mfano cha Al-Ikhwan Al-Muslimin, kukazuka As-Sururiya ambao ni watoto wa Al-Ikhwan Al-Muslimin, Al-Qutbiyya na wengineo. Ukaona hawa katika sura yao ni kuwa walingania watu katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini malengo yao ni vyeo, malengo yao ni utawala, wapate nafasi katika nafasi za kiserikali na wao wawe pale wamekaa. Huku akiambiwa kuhusu hilo, asema sisi tunataka kuingia pale kwa ajili ya kutengeneza, na Waislamu wakabebwa. Kwa nini? Kwa madai ya kuwa aona yeye kile anachokifanya anusuru dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa tuishi katika asri ya wengi katika watu kujifananisha kuwa ni watu wanaolingania katika dini, lakini ukiangalia ndani utakuta kuna malengo ya kidunia yameingizwa pale ndani, wakichukua fursa ya Waislamu kuipenda dini yao na kurudi katika dini yao, ndiyo nafasi ya kuwabeba. Kwa yule ambaye hatafahamu dini ya Allah kisawasawa, itakuwa ni sahali sana kwake yeye kubebwa. Kwa hivyo ni neema ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala ametujalia tukawa ule ufahamu wa dini yetu twaifahamu kama alivyoifahamu sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hii ni katika neema kubwa, nawaambieni kwa nini. Wallahi Allah ana hikma kubwa sana. Hakuna sahaba hata mmoja aliingia katika bid'a, hakuna. Nenda kapekue mpaka uchoke, hutakuta kuna sahaba hata mmoja aliingia katika bid'a. Na lau kama chukulia kwa mfano, kungelikuwa na sahaba fulani alikuwa katika khawarij mfano, hashahu, au kulikuwa na sahaba fulani alikuwa mtu wa tariqa khurafi, au kulikuwa na sahaba fulani alikuwa na mfumo fulani katika hii mifumo mnaoiona ya makundi mbalimbali, bila shaka wangelikuwa na hoja ya kujitegemeza kwa mtu katika wale wanafunzi waliokuwa wanafunzi wa nani? Wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akasema kuwa mimi kweli nyinyi mwaniita ninapinda, lakini si nilikuwa na sahaba fulani, mimi si nilikuwa na sahaba fulani yule. Ama wewe wakataa kuwa sahaba fulani alikuwa njia yake ni hii. Kwa hivyo Allah akajalia masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wote wakawa katika ule ule mfumo aliowacha nao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hawakuingia katika bidaa, bali walikuwa wao ndio wameshika fimbo ya mtu yoyote anayezua katika dini ya Allah kumkataza, radhiyallahu anhum warḍahum. Na hii ni katika fadhila ya Allah. Kwa hiyo leo mtu akasema kuwa mimi nawafuata wale wema waliotangulia, sisi tunaosema kuwa tuwafuata masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambao ndio salafu salih, na wale wanaopinga mfumo huu na wale wanaopinga, sote tukubaliana tukiulizana ni nani salafu salih, sote tukubaliana kuwa nani ni masahaba na zile karne zilikuwa bora. Na hii pia ni katika fadhila ya Allah juu yetu kuwa hatukhtalifiani sisi na watu wanaotukhalifu kuwa salafu salih ni zile karne zilizokuwa bora na wale waliokuwa bora katika huu umma. Hakuna ikhtilafu baina ya Waislamu juu ya hilo, na hii ni fadhila ya Allah subhanahu wa ta'ala juu yetu, alhamdulillah. Kilichobakia sasa, mbona hufuati?
Wewe ushajua kuwa hawa ndio watu wa bora kabisa, kwa nini hufuati njia hiyo? Sasa hapa kuna umuhimu wa watu kuufahamu huu usalafia nini, sababu waweza kusema mimi nafuata usalafia, manhaji ya salaf, lakini ukaja ukaulizwa kuwa hiyo manhaju salaf nini, ukashindwa kujieleza. Ndio hapo hapo yule mwenzako akakuporomosha. Kwa hiyo ikiwa kitu umekipenda kama anavyosema Sheikh hapa ametaja, wataka kukifuata, lazima ufanye nini? Ukisome, ukijue, ili ukifuate ala basiratin. Kwa kifupi, as-salafiyatu hiya al-islam wal-islam huwa as-salafiyya. Ikiwa wataka kujua salafia ni kitu gani, basi tasawwar ule Uislamu aliokuwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake ndio salafia. Na makusudio ya Uislamu hapa al-islamu al-haq bimafhumihi as-sahih alladhi jaa bihi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa tamassaka bihi ashabuhu al-kiram. Usalafia ni ule Uislamu wa haki kwa ufahamu wake sahihi aliyokuja nao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakashikamana nao masahaba watukufu. Wa huwa al-islamu al-khalis an-naqi min shawaib al-bid'i wal muhdathat, Uislamu ambao ni msafi kabisa, hauna uchafu wa bid'a ndani yake na uzushi. Hiyo ndio salafia. Kwa ukisema kwa mimi sikubaliani na salafia, ni maana yake ukubaliana na nini? Na Uislamu safi. Wewe wataka Uislamu wako. Allah subhanahu wa ta'ala asema, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Hii aya hii alhamdulillah, sasa hivi mmeisoma, tulikuwa tumalizana wenzangu. Sidhani kama kuna Muislamu anayesikiliza khutba za Ijumaa na nini haijui hii aya, kipande cha aya cha Suratul Maida. Kila mmoja akiuliza al-yawma akmaltu lakum, akumalizia dinakum, sio wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Lakini hebu tusimame kidogo na hii aya au hiki kipande cha aya, maana yake nini? Al-yawma akmaltu lakum dinakum, Allah asema leo nimewakamilishieni nyinyi dini yenu. Kuna shubha ambayo khurafiyun mara nyingi na mtawasikia mwaka huu wakiileta kwenye maulidi wataisema, na kama uko hapa samani sitonyamaza, nitasema. Wewe asikilize makini ya maneno, utawacha ukhurafi leo leo. Hii aya kama kweli wataka haki, hii aya hii wao wasema hii aya si aya ya mwisho iliyoshuka. Hii aya sio ya mwisho iliyoshuka. Mbona mwasema hii aya iliposhuka dini ikamilika? Mwanzo kabla sijaeleza, wewe wamaanisha nini? Allah yasema al-yawma akmaltu lakum dinakum, leo nimewakamilishieni nyinyi dini yenu. Wewe wasema hii aya si ya mwisho kushuka, tumekubali, lakini makusudio yako ni nini? Makusudio yako ni kutaka kutuambia kuwa dini haijafanya nini? Umeelewa? Lakini ukhurafi ni uvundo tena mbaya sana, mbaya sana. Wallahi, hii itikadi mtu kusema kwa Uislamu haujakamilika, hii ni kufru, waliyadhu billah. Yani Muislamu akawa yuwajielewa yuwazungumza nini, akasema Uislamu haujakamilika, na Allah yasema al-yawma akmaltu lakum dinakum, kusema la, dini haijakamilika. Allah asema dini imekamilika, yasema la, dini haijakamilika. Na hii inadi hii ndio ile ile kullu bid'atin dalala, la, laysa kullu bid'atin dalala. Sasa Mtume sallam yasema hivi, wewe wasema yako. Al-yawma akmaltu lakum dinakum iliposhuka hakuna hukumu yoyote mpya iliyoshuka baada ya hapo. Na aya zilizoshuka baadaye kama mfano aya za riba, tayari riba ishakuwa nini? Ishaharamishwa kabla ya hapo.
Kwa zile aya zimekuja kutilia mkazo ule uharamu wa kitu ambacho tayari kisha haramishwa kwa ushahidi wa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika khutba yake Hajjatul Wadaa amezungumzia jambo la riba na uharamu wake. Kwa hivyo baada ya kushuka hii aya hakuna hukumu yoyote mpya iliyoshuka baada yake. Uislamu umekamilika. Sasa ukiisoma hii aya al-yawma akmaltu lakum dinakum, maana yake ni kuwa ukiutaka Uislamu uliokamilika ni ule Uislamu ambao hii aya ilishuka akiwa nao nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake. Ndio Uislamu ambao Allah ameuzungumzia akasema al-yawma akmaltu lakum dinakum. Ile dini iliyokamilika ni ile iliyokuwa wakati ule, kwa sababu ndio hii aya imeshuka kwa ajili ya dini ile. Sio, umeelewa hapo? Bado mfafanue zaidi. Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake walikuwa katika dini ya Uislamu, waitabikisha katika maisha yao. Ikashuka aya al-yawma akmaltu lakum dinakum, leo mmewakamilishieni nyinyi dini yenu. Maana yake hiyo dini mnaoifuata sasa nyinyi, wewe mtume wangu na masahaba wako, ndiyo dini iliyokamilika. Umeelewa vizuri? Kwa hivyo ukija wewe na dini isiyokuwa hii, basi itakuwa haijafanya nini? Haijakamilika, mpaka uifuate ile ndio iliyokamilika. Sasa kwa mfano leo mtu akuletee uzushi katika uzushi wa aina yoyote, maulidi, si kesho kutwa maulidi, akwambie hii ni dini, hakuna shida, irudishe katika hii mizani. Hebu tuangalie ile aya al-yawma akmaltu lakum dinakum, wakati ule dini ikikamilika, ile jambo lilikuwepo? Halikuwepo. Basi mimi Uislamu huo siutaki, mimi nautaka ule uliokamilika. Umefahamu? Huo wako huo utakuwa labda umezidi huo ama umepungua. Mimi siutaki ule uzidi ule upungua, nataka ule ule aliyokuja nao nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa atmamtu alaykum ni'mati, neema ya dini hapa imetimizwa. Kwa ukitaka dini ambayo ni neema iliyotimia, ni urudi kwa ipi? Ile iliyoteremshiwa hii aya. Waraditu lakumul islam dina, nikawaridhieni nyinyi Uislamu kuwa dini yenu. Maana yake na nyinyi pia ridhieni, maadamu mimi Mola wenu mmeridhia, na nyinyi pia muuridhie Uislamu kuwa ndio dini yenu. Sasa Uislamu ulioridhiwa na Allah ni upi? Ukisoma hii aya jiulize, Uislamu ambao Allah ameuridhia ni upi? Utaukuta ni ule Uislamu aliokuwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake wakati hii aya yashuka, ule ndio umeridhiwa na Allah. Kwa hivyo ikiwa mimi na wewe tuutaka Uislamu ulioridhiwa na Allah, ni turudi wapi? Wakati iliposhuka hii aya. Na ndiyo maana Al-Imamu Malik rahimahullah ta'ala yakapokewa maneno yake mashuhuri sana, akasema man ibtadaa fil islami bid'atan yaraha hasana faqad za'ama anna Muhammadan sallallahu alaihi wasallam khana ar-risala. Yoyote anayezua uzushi katika hii dini akauona ule uzushi ni mzuri, basi huyu bila yeye kujua amedai kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amefanya khiana katika kufikisha ujumbe. Bimaana kuna mambo hajayafikisha yeye wayajua, ayafikisha kwa niaba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, waliyadhu billah, kuwa amekataa kuyafikisha yeye ayafikishe. Kisha akatoa hii aya akasema dhalika lianna Allah yaqul alyawma akmaltu lakum dinakum fama lam yakun yawmaidhin dinan fala yakunu alyawma dina. Kile ambacho hakikuwa dini wakati hii aya ikishuka haiwezekani leo kuwa dini. Mfahamu? Haiwezekani leo kitu kuwa dini wakati ule ilikuwa si dini. Na huu ndio Uislamu, na utabakia ila qiyam saa. Na Allah subhanahu wa ta'ala kwa hikma zake akajalia watu wakabakia katika haki ili kuwasimamishia hujja waja wake, wasije wakasema kuwa hawakufikiwa. Leo ingelikuwa watu wote wako kwenye batil, watu wakikulia wakasema sisi basi hatukuijua haki kwa sababu tulikulia tukiona ma jaana min bashirin wala nadhir, hatukujiliwa na mbashiriaji wala muonyaji.
Sisi tuenda hivi hivi, tukuta watu wako hivyo, tukaenda hivyo hivyo. Lakini Allah yuwajalia katika kila wakati kuna watu watasimama katika haki, kuanzia mtumilize mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Na kwa kuwa huu ummati Muhammad hakutatumilizwa mtume mwingine baada yake, kwa sababu hiyo Allah akawajaalia wanawavyuoni ni warithi wa mtume wake alayhi salatu wassalam katika kuifikisha haki na kuwaonya watu kutokamana batil ala mada al-usur. Ukishuka utakuta katika kila karne kuna mwanawachuoni na wanawavyuoni wanaosimamisha hujja kwa watu, kesho hawana hujja mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Uislamu tumeueleza kwa kifupi. Ule Uislamu aliokuwa nao Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiyo salafia. Bimaana da'wa salafia yatulingania sisi katika kuishi ule Uislamu ambao alikuwa nao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye yeye pamoja na masahaba wake ndio as-salafu salih, wale wema waliotangulia. Sasa kuna wengine wasema mbona Mtume sallallahu alaihi wasallam hakujiita salaf? Sasa atajiita vipi salaf na yeye ndio salaf? Yeye ndio salaf, yeye ndio wa kuigwa. Kwa sisi twamfuata yeye, yeye na masahaba wake ndio salaf. Atajiita vipi salaf? Amfuata salaf gani tena kule nyuma, wakati yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio salaf? Amwambia Fatima, ni'ma salafu ana laki, ni'ma salafu ana laki, mimi ndio mbora wa salaf kwako wewe. Kwa sisi tumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake, na ndio Uislamu ule tunaozungumzia hapa. Sheikh hapa ametaja athar Ibn Mas'ud, lakini mimi nitaitaja tena ili nitilie mkazo katika kuifahamu manhaji ya salaf. Qala Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu arda, man kana mustannan falyastanna biman qad mat, yoyote ambaye atafuta yule wa kumfuata na kumwiga, basi na awaige wale ambao tayari washakufa. Sasa hapa weza kuuliza swali, mimi nitafute maiti ni mwige? Maiti yote tu nimfuate ni mwige tu? Yukusudia nini Ibn Mas'ud radhiallahu anhu? Yeye mwenyewe akasema ulaika ashabu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Hapa ninawakusudia wale waliofariki, maanake wakati ule walikuwa wengi katika masahaba washafariki. Asema hao masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wafuateni hao. Nani atuambia maneno haya? Sahaba Ibn Mas'ud radhiallahu anhu. Kisha akasema kanu khaira hadhihi al-umma, masahaba walikuwa wabora wa huu umma, bali hatusemi kuwa ni wabora wa huu umma peke yake, bali masahaba ni wabora baada ya mitume wa Allah kwa umma wote waliopita. Bimaana hapajawahi kutokea wafuasi wa mitume. Wafuasi wa mitume ndio mwanzo wako juu, kisha wanaofuata ni masahaba. Kuanzia kuumbwa kwa Adam mpaka ila qiyami saa hakutatokea wafuasi wa mitume wabora zaidi kama nani? Kama masahaba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu mtume wao ndiye mtume bora, na Allah akamchagulia wafuasi wa bora kabisa wakae na yeye, wawe ndio watakaomnusuru. Kanu khaira hadhihi al-umma wa abarraha quluban wa a'maqaha ilman, nyoyo zao zilikuwa njema kuliko watu wote, bali Allah subhanahu wa ta'ala amezitakasa nyoyo zao. Fa'alima ma fi qulubihim faanzala as-sakinata alayhim, akatakasa kuwa nyoyo zao ni safi kabisa, radhiyallahu anhu. Tena wamezama kina kikubwa mno katika ilmu, ni wenye kufahamu sana. Wa aqallaha takallufan, lakini pia ni wachache wa kujitia katika takalluf na ghuluu katika dini, hawana kupita mipaka katika dini. Kisha akasema maneno mazuri sana, akasema qaumun ikhtarahum Allah li suhbati nabiyihi sallallahu alayhi wasallam, ni watu ambao Allah amewachagua, si hivi hivi, ni watu Allah amewachagua. Ibn Mas'ud, Abu Bakar, Umar, Uthman, Ali, amewachagua hawa watu Ili wasuhubiane na nani? Na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Na hapa hili neno lilizungumza Ibn Mas'ud radhiallahu anhu, ukiliangalia kisha uangalie tarehe ya masahaba utashangaa sana. Wallahi wale watu Allah amewachagua. Nitawapeni mfano. Abu Bakr as-Siddiq radhiallahu anhu arda ametoa mali yake yote kwa ajili ya kumnusuru Mtume sallallahu alaihi wasallam mara mbili katika maisha yake, kabla ya hijra, yani wakati wa hijra, na katika vita vya Tabuk akatoa mali yake asibakie na chochote nyumbani. Hebu jaribu, jaribu, wallahi jaribu kama utaweza. Hata ile 1000 ulionayo utakuitoa yote, na ni 1000 tu ya Kenya. Na mimi yani wale ni watu tofauti shekhe, tofauti kabisa. Na sikwambii uende katoe mali yako yote, utajuta kweli, utajuta wallahi. Usifanye, wewe huwezi kufika imani zao wale watu, na wala Allah hakutukalifisha sisi kutoa mali yetu yote, hakutukalifisha hilo. Lakini nakwambia tu mfano, ukitaka kujua nani masahaba waangalia Umar bin Khattab radhiyallahu anhu warda, atoka nyumbani kwake na nusu ya mali yake, nusu ya mali yake. Sasa usiseme Uthman na Affan katika vita vya Tabuk, ngamia na farasi aliowatoa, Allahu akbar. Ngamia wasikia mia kadha, 800 sijui 900, farasi 700. Wewe ona machezo ngamia 900 kutoa mfano, ama farasi 700, ona machezo. Subhanallah, wakati ule hiyo ni mali nyingi nyingi sana, mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam akusema kuwa hayatamdhuru Uthman atakayoyafanya baada ya leo. Yani kufikia daraja hii. Mimi nikiwaambia maneno saa nyingine naona watu walala, uwapigia mifano kama hii. Sisi leo ili msilale. Wallahi kuna baadhi ya watu, si wote, aweza kuwa asaidia jambo katika Uislamu, lakini lazima watu wote watatambua kuwa yeye wasaidia. Si umeelewa? Siku moja mmezungumza kisha nikasema sijui kwa nini mmezungumza. Kumbe kuna jamaa wafanya hivyo. Nasema wacha niseme pia hapa. Kwa mfano mtu yalipataa hapa msikitini bili, basi yeye ndo ataka kuwasha feni, yeye ndo azime feni, yeye atapiga kelele msikitini, mfahamu? Apiga kelele msikitini, zima! Kunani? Kumbe mwisho wa mwezi apelekewa bili na Waislamu, yeye wasaidia. Shekhe, wajisaidia nafsi yako. Hii ni kheri yako, waitanguliza mbele ya Allah, utakwenda kuikuta kule mbele, usiharibu. Ukamuona yuwa watukana watu ndani ya misikiti, nini sababu? Alipabilia ta jenge tu kama Uthman, tungekuwaje hapa? Lakini angalia masahaba walitoa, wala hawatarajii chochote cha kidunia kuwa watakipata isipokuwa kwa ajili ya akhira yao. Salama ibn Akwa radhiyallahu anhu wa arda, huyu sahaba labda kama hujawahi kumsikia, ngoja nikueleze mfano. Ukitaka kujua hawa watu wamechaguliwa na Allah kutembea na kusuhubiana na mtume wake sallallahu alaihi wasallam, na lau kama kisa chake akikupokewa katika sahih tungesema ni khayali, ni kitu yani labda mtu ya imagine tu, si kikweli. Mwajua katika sifa za Salama ibn Akwa alikuwa akishindana mbio na farasi, aitwa sabaqul khuyul, ashindana mbio na farasi, sina binadamu wenzake, na farasi. Nyinyi mmoja kutuambia sijui kuna fulani wakimbia, akimbia nini huyo? Akimbia nini? Yani angeishi leo Salamatul Akwa watu wangesema nini? Nyote mwafahamu kile kilichotokea ya wale wavamizi waliokuja Madina, wakavamia, wakamuua mchungaji wa Mtume sallam, kisha wakachukua mali na ngamia. Akawa yeye ndiye yuko pale, akawa wafukuzana nao wale watu, wale wako juu ya ngamia na farasi wengine, yeye yuko kwa miguu yuwakimbia hivi mchana mzima mpaka magharibi, enda mbio tu, enda. Hebu kimbia nusu saa, Kikweli mpaka wale watu kule wamfikia mahali wamepumzika, yeye yuko kando kule waangalia, kwa sababu hawezi kuwa wana silaha na yeye ana silaha, lakini mtu mmoja. Kuna bwana yuwapita, waona wapata tabu, mshirikina kama mbona munchoka hivi? Sema kuna bwana mmoja sijui ni shetani yule yuko pale, yule bwana yuwatufukuza mchana mzima, mchana mzima tufukuza. Na alikuwa radhiallahu anhu wakiangusha kitu akiweka njiani, watu wajue kuwa yuelekea njia gani, waje wamsaidie. Alhasil, ukisoma katika sira utayaona haya. Sasa tukio la kula sungura masahaba katika hadithi, aliyemfukuza ile sungura nani? Ni Salama bin Akwa. So sungura yule, si yule sungura enda mbio, yeye wampita huko amshika masikio hivi, amshika enda naye enda kumchinja, hana kazi kabisa. Si muelewa ha? Sasa hawa masahaba wallahi Allah aliwachagua subhanahu wa ta'ala kuwa wakakaa wakawa mawaziri na wasaidizi wa mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Ni watu wanchaguliwa, hapata kuwa mfano wake tena. Asri imepita ambayo haina mfano wake. Qaumun ikhtarahum Allahu lisuhbati nabii sallallahu alaihi wasallam, tena wa naqli dinihi, ni watu Allah amewachagua kuipokea dini ya Allah kutoka kwa mtume sallallahu alaihi wasallam na kuifikisha kwa umma. Fatashabbahu biakhlaqihim wa taraiqihim, basi nyinyi jifananisheni na tabia zao na njia zao. Fahum kanu ala alhuda almustaqim, kwani wao walikuwa katika uongofu, katika njia iliyonyooka. Hao masahaba.